Mpenzi mtazamaji, tupo katika njia hapa, tupo kwa njia, na kama unavyoona hapa tuko mataa, tunaelekea huko katika moja ya maeneo bora ambayo tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu panaweza kutoa vitu bora. Tunakwenda katika markazi yetu ya Baharul Maarifa, markazi iliyoko chini yake Sayyid al-Fakhama Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Ni eneo maalum ambalo watu wamejitolea wakfu, na tuna maeneo kadhaa kwa sasa alhamdulillah watu wamejitolea wakfu. Kama na wewe mpenzi mtazamaji ni miongoni mwa watu ambao unatamani kwamba uwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, una eneo lako, una sehemu yako kwa ajili ya wakfu, basi nafasi unayo ya kuweza kufanya hivyo kupitia harakati zetu. Hapa tuko njiani tunaelekea huko, na ni eneo moja zuri sana tunaenda kuliangalia, na mara moja harakati zinakwenda kuanza hivi karibuni. Wallahi, shukrani za dhati ziende kwa ndugu zetu ambao wamejitolea ili eneo. Alhamdulillah, wako zao Uingereza huko na wengine wako hapa Tanzania, wametoa ile eneo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tunamwambia Mwenyezi Mungu kwa nia zao, kwa kila hatua, basi Allah afanye wepesi, manake hapo patafanyika mambo makubwa, patasomeshwa taaluma mbalimbali, patahifadhi watoto mayatima, patafanya mambo mbalimbali hapo ambayo yatakuwa ni akheri. Ndivyo unavyoona taa zimeturuhusu hapa, na muda huu tunaendelea kukamua, manake tupo barabarani kwa ajili ya kuwahi huko. Ni sehemu kidogo safari kama unavyoona mashallah, na si tu mashekhe tu bure bure, na gari tunaendesha, yani mashekhe ambao kimsingi tunafanya harakati mbalimbali kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipo naye Sayyid al-Fakhama Sheikh Yusuf Diwani, kushoto kwangu hapa ni naye Sheikh, tunaelekea huko. Wallahi kheri kubwa itapatikana. Shukrani za dhati ziende kwa Allah na zimuendee yule ambaye alijitolea yeye na ndugu yake, lakini pia na wewe ambaye unataraji kuipata kheri kama hii, chukua hatua, kheri kubwa itapatikana. Mimi naona twende tu pamoja tukakuonesha huko kuna nini na mazingira yakoje. Walillahi alhamdu, kheri kubwa itapatikana inshallah. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo njiani, tupo safarini, tunaomba dua zenu Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kufika salama huko tunapokwenda kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahala tunapokwenda ni maeneo ya Kibaha, nyuma ya hospitali ya Tumbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo mahala ambapo ndugu zetu wapenda kheri ambao wanataraji na kutamani kuijenga akhira yao wametoa eneo maalum kabisa, eneo hilo kwa ajili ya wakfu, kwa ajili ya ujenzi wa msikiti mkubwa ulioambatana na markazi kubwa kabisa, ambayo markazi hiyo itakuwa na jina la Ghazal Muslim School. Markazi hii itafundisha ilmu mbalimbali za dini ikiwemo ilmu shar'i, kwa maana ilmu ya sheria, kwa maana ilmu ya usul, ikiwemo balagha, sarfa, nahau, fiqhi na fani zingine nyingi ikiwemo fizia al-Qur'ani, kwa maana sayansi ya Qur'an katika kumtazama mwanadamu, wanyama, wadudu, mimea na mfano wa hayo yote atasomeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika khawasul Qur'an, itasomeshwa khawasi ya Qur'an katika masala ya namna gani watu wafanye dua za kibingwa katika taaluma na taratibu ambazo sheria inazikubali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo twende sambamba, mimi pamoja nawe ndugu yangu, tukaone eneo letu, nawe kuwa wa kwanza kabisa katika kuwashawishi wengine tuweze kufanya jambo kubwa, tuweze kujenga jengo zuri kabisa takriban la roshen tatu katika maeneo haya. Mpe taarifa ndugu yako, mpe taarifa mfadhili yoyote anaweza kulifanya sala hili, na kisha tuwasiliane katika namba hizo unazoziona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yaweze kwenda kwa hurma na utukufu wake Allah. Tazama, wenzako wamejitolea eneo, wewe una fursa ya kuifanya eneo hili liwe makazi ya sehemu ambayo sasa watu wanakwenda kupata ilmu na taaluma za aina kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema man dalla ala alkhairi au man dalla ala khairin kafaili, Yoyote yule ambaye atakayewajulisha watu katika kuiendea kheri, basi ajue kabisa mtu huyo malipo yake atakayelipwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mtu ambaye aliyeifanya ile kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nawe shiriki nasi biidhnillah katika kheri hii kubwa itakayobaki kwa muda mrefu sana, sana sana kabisa. Na mmoja anasema fadhikru baada mautika, anasema kule kutajika baada ya kufa kwako, kutajika kwa sifa nzuri baada ya kufa kwako, umrun thani, ni sawa na kuwa unaishi tena kwa mara ya pili biidhnillahi alkarim.
Thani taban. Naam.
Leo mashekh zetu Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe anatajika mara kwa mara, ni sawa yupo hai tena katika umri wa pili. Nawe tengeneza CV yako katika hali ya namna hiyo, Allah atakujalia kila la kheri biidhnillahi alkarim. Tutakutaja sana katika wafadhili wetu na jengo litakutaja sana hata kama sisi hatusikii katika masikio yetu ya kawaida.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tena shekhe wabarakatuh. Taban bila kusahau shekhe, watoto mayatima ni katika watu ambao watakuwa wana kipengele katika eneo hilo, kwa hiyo unaweza pia ukawagusia.
Naam.
Naam, naam.
Pia watoto mayatima watakuwa na fursa pia ya kusoma katika chuo hicho, na kadhalika kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kuwahifadhi watoto mayatima, na hata wanafunzi pia baadhi yao watakuwa wanaishi pale pale biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, wallahi niseme tu kwamba kila hatua moja kwetu sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatua nyingine katika hatua ambazo tayari tumekuwa tukizikanyaga, lakini kuzikanyaga hatua hizi ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo hapa katika ardhi hii ambayo unaiona. Hii ardhi ni ardhi ambayo ipo chini ya markazi maalumu ambayo inakusudiwa kuwekwa hapa, markazi ambayo itakuwa iko chini ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na hapa panawekwa Al-Ghazali, Markazul Ghazali inakaa hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unavyoona hivi harakati zinaendesha, unaona kule vijana walipo, kule gari ilipo, unavyoiona gari kule na vijana waliposema kule, kote kule ni sehemu ya eneo letu hili. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi hapa patakuja kufanyika jambo kubwa sana. Kuna watu ambao wameweza kujitolea maeneo haya wakfu kabisa, wametolea bure pasi na malipo yote. Nawe kama ni miongoni mwa watu ambao una maeneo, unamiliki mashamba, unamiliki eneo, unamiliki majumba, unayo nafasi pia ya kufanya kheri kama hizi, kwa sababu siku zote utatajika Na mara baada ya kuondoka katika kheri ulizoziacha, lakini pia na manufaa yataendelea kufata siku baada ya siku huko mahala ulipo. Mpenzi mtazamaji, hii ni hatua, na naomba nikwambie, niko naye Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Angalia eneo lote hili ambao watazama maeneo haya makubwa, majirani zetu hawa, na ni maeneo ambayo yamepimwa na yako vizuri kabisa. Hapa mkononi shekhe atakusalimia, na baada ya kusalimia utaona shekhe anakueleza hatua moja baada ya nyingine. Ni viwanja viwili kwa kimoja, mtu ametoa viwanja viwili, yeye na dada yake ambao wako nje, dada yake yuko Uingereza, mtu na ndugu yake ambaye yuko Uingereza, lakini yeye mwingine yuko hapa, wameweza kutoa hizi khairati, na hapa panawekwa markaz kubwa Ghazal Al-Ghazali inawekwa hapa. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akhi Karimu, hapa tupo katika eneo lako hili, eneo maalum ambalo kimsingi tunaweka jambo hapa. Sasa naomba tu bila shaka kwanza uweze kusalimiana na watazamaji wetu wasalimie, na baada ya kuwasalimia uweze kueleza nini umeshika na hapa tupo kwa ajili gani. Naam, karibu.
Tayib. Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Ndugu zangu, bila shaka al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra ametangulia kusema mambo makubwa sana. Hili eneo ambalo mnaloliona hapa pia itakuwa ina silsila kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kaburi yake yeye pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Hizi nilizoshika hapa katika mkono wangu ni dokumenti ambazo zilizotolewa na ndugu zetu hawa ambao wametoa wakfu huu. Na hapa mnavyoona hii ni ramani maalum ambayo inayoonyesha viwanja vyetu ambavyo ni hivi viwili vilivyoungana kwa pamoja, ambapo kimoja kipo katika kona na kingine kipo katika sehemu maalum. Kwa maana kuna 33 na 35. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hizi ni dokumenti ambazo zilizokamilika, hizi za kiwanja kimoja na hizi ni dokumenti za kiwanja cha pili. Kwa hivyo shime alaikum ndugu zangu, natoa wito kwa yoyote ambaye atakayepata fursa hii. Hebu hapa tunataka iwe markazi takriban iwe na roshen tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenda juu. Kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kuwalea watoto yatima hapa, lakini kadhalika kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya wanafunzi ambao watakaokaa hapa hapa, watakaokuwa wakisoma ilmu za juu katika fani za ilmu za Kiislamu hapa hapa. Na inshallah kutakuwa na msikiti maalum tukisali hapa, tukifanya ibada kwa ajili ya Allah. Wallahi ewe ndugu yangu utakaoshiriki katika kheri hautapoteza. Unaye injinia ambaye anaweza kutufanyia hili na wewe unaweza kumlipa, tunaomba alifanye hilo. Unayo simenti unataka kutuzawadia, tunaomba lifanye hilo. Magari ya mchanga tunahitaji, tunaomba lifanyike hilo. Matofali tunaomba ifanyike hilo. Nondo na vyote vinavyohitajika katika ujenzi. Naamini tukiungana kwa pamoja, tukapambana kwa pamoja, miezi mitatu markazi hapa itakuwa imekwisha simama na tayari biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanafunzi watakuwa tayari wanaanza kusoma katika Markazul Ghazal Muslim School biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sina mengi ya kusema, nitasema hapo baadaye. Kwanza hii ni rambirambi, anza kuifanyia kazi, mpe taarifa mwenzako, mwambie kuna kheri kubwa katika eneo la Kibaha tauni, nyuma ya hospitali ambayo ni maarufu kabisa, hospitali ya Tumbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mtazamaji, huyo ndio Sheikh Yusuf Diwan Sayyidina hafidhahullah Al-Ghazali. Huyu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ukizungumza Sheikh Sabas Al-Kubra lazima umalizie pia Al-Ghazali. Hapa panakuja kukaa Ghazal, Markaz Al-Ghazali hapa, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mashekhe zetu asisi Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe Kigoma pale Ujiji, eneo la Kabondo iliyopo Ghazali yenyewe mama, lakini pamoja na Sheikh Himidi Mkunda rahimahumullah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, azinawirishe kaburi zao, azifanye kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya pepo, na ajalie kheri kubwa itawale katika kila hatua ya maisha yao, na awaingize janna pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi pia pamoja nao kheri kubwa itapatikana. Nikwambie tu Twende pamoja nami, bado mambo yaendelea, utaendelea kuyaona. Asante kwa wakati huu, twenzetu katika jambo lingine. Naam, haya, naam, kama ilivyo hapa tunaenda ni eneo, unaona vijana waliposimama kule, vijana waliposimama kule, vijana ni katika maeneo ambapo ndio viwanja vyetu vinakwenda vikijionyesha hivyo. Kwa hivyo alhamdulillah, unaona kule gari ilipokaa kule ni sehemu ya viwanja vyetu, na hii ni barabara, na kimsingi maeneo yote haya yamepimwa, yapo kwenye ramani maalum, si maeneo ya kienyeji, hapana. Naona kuna hizi beacon, beacon hizi zipo hapa. Mtazamaji utaona baadaye beacon. Naona kameramani wetu yuko anachukua kwa makini kabisa, atakuja kuonesha hizo beacon. Beacon hiyo ni muhimu sana mtazamaji aweze kuiona kwamba hivi ni vitu ambavyo vimeandaliwa maalumu na wala sio vitu vya maskhara. Kheri kubwa itapatikana. Naona tuko juu kabisa huko na wala na mafuriko ya maji, tuko juu kabisa hapa hapa kikaa gorofa, kheri inakuja kupatikana. Wallahi markazi inasema hapo. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kama na wewe una eneo lako lingine popote ulipo, tunaweza kufika tuifanye kheri hizi, markazi ziendeshwe. Wetu hawa madereva wetu hawa, mashehe zetu, vijana wetu hawa. Naam, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji wa channel yetu pendwa ya Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hichi bora kabisa, mimi napenda nikupe usia uliokuwa bora sana. Siku zote matunda yaliyo bora ni kwa yale ambayo mashehe wetu ambao wanatuwekezea kwetu, na hapa ni marhala ambapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala panakuja kuwekwa jambo adhim sana, na jambo hili ambalo litakuja kunipa mimi na wewe ndugu mtazamaji wetu ambaye utakuja kuona faida na manufaa aliyokuwa bora sana katika masomo haya ambayo tutakuja kufundishwa na mashekhe wetu akiwemo Al-Ghazali Sheikh Yusuf Diwan na akiwepo na Sheikh Sabasi Bel Kubra. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kufanikiwa na mambo mengi sana tutakuja kuyaona tukija kusimamisha na kusia wewe mzazi, wewe baba, wewe mama, wewe ambaye uliokuwa katika mazingatio ambayo ukasema kwamba nataka nijitolee kwa ajili ya kuwaombea hawa watu ambao mimi nahitajia na wao waweze kufika mbali, basi unahitajika utoe mchango wako wa dhati kabisa ili kuweza kunufaisha jambo hili liweze kusimama bora kabisa, na biaunillahi alkarim, ili mambo yaende kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Ni eneo kubwa sana tukija marhala ambapo watakapokuja kuweka jengo maalum kwa ajili ya kuweka manufaa ya vijana ambao wako tayari kabisa kujitolea kusoma katika wakati huu. Si nafasi ya kuichezea kabisa. Mimi nitakuwa ni mmojawapo wa kheri kabisa kuanza kuonekana maeneo haya, lakini nakushauri na wewe pia usiweze kukosa katika maeneo haya ili uje kupata elimu yenye manufaa, elimu ya kufahamu mambo mengi sana, mambo chungu mzima biaunillahi alkarim.